Tunamtarajia kumwona usiku huu wa leo, kipenzi cha moyo wako ambaye ameteka. Hivi ni sifa gani? Tupe sifa tatu tu ambazo zilikuvutia ukasema yes, ukaitika wito wake. Namaanisha kwamba yani qualification ambayo ulimuona ukasema bwana ameniomba na mimi nimeitika wito. Hebu tupe sifa tatu tu ambazo zimesema yes, huyu ndiye wangu na wakufanana naye, nami nikaitika. Wageni walikuwa tusikilize hapa.
Sifa ya kwanza ni mtu ambaye ana uvumilivu, kwa sababu nilimsumbua kidogo lakini hakukata tamaa.
Jamani, wow.
Sifa ya pili ni mtu ambaye ana upendo. Kwa hiyo alionyesha ananipenda, ndio maana hakukata tamaa kirahisi.
Jamani, wageni waliko marafiki ambao bado hamjaoa wala kuolewa, sifa ya kwanza ni uvumilivu. Kuna gentleman hapa sio wavumilivu kabisa. Nimewapa zawadi moja hapa kakimbia. Wewe utakosa hivi hivi. Alafu sifa ya pili ni upendo. Hebu malizia ya mwisho kabisa ili nikuruhusu ukamtafute. Sifa ya tatu ambayo hii kweli itakuwa ni konki ya kutetemesha. Tetemeko jingine hilo linakuja. Wow, sifa namba 3. Karibu.
Sifa ya tatu ni anampenda Mungu.
Wow, wanaompenda Mungu, kelele ya kwanza kwa ajili yao. Kelele ya pili kwa ajili ya wanaompenda Mungu. Jamani, kelele ya tatu kwa ajili ya shem lake. Wow. Wow. Piga makofi mengi kwa ajili yake tafadhali. Basi niwashukuru sana wageni waliko, tulikuwa na exclusive interview na binti yetu, na wakati huu basi naomba matroni nikuruhusu sasa binti yetu uende ukamtafuta yule mwenye sifa tatu za kipekee, yule ambaye kwa mara ya kwanza alitafuta namba yake ya simu, yule ambaye kwa mara ya pili alimwambia kwamba mimi ni lecturer, wewe ni mwanafunzi, lazima tufundishane, na sasa tumefikia malengo yetu. Wow. Kwa namna pekee wageni walikuwa mko tayari kwa ajili ya shem lake? Mko tayari? Hebu naomba nisikie vigelegele vingi kwa ajili ya shemu ambaye anaenda kutafuta tafadhali. Wow, wow. Sasa studio, naomba niwekee wimbo mzuri kabisa, ni mruhusu binti yetu hapa, malkia wetu usiku wa leo, akatuletee yule kipenzi cha moyo wake aliyeuteka moyo wa huyu binti wa usiku wa leo. Karibu studio, twende kazi. Hebu msindikize bwana wewe. Yuko wapi mwenye upendo?